Kuna hili jambo la ulinzi wa shamba ningependa leo tuzungumzie katika hii channel yetu ama channel yangu, na kama hujakuwa mmoja wa mashabiki wa hili channel, unaweza subscribe hapo chini, unaweza like ili tujenge familia ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Kwa nini ni tunafaa kulinda mashamba ama tunafaa kulinda ploti tulizonunua? Unapata kuwa katika uwekezaji kuna changamoto nyingi sana. Mtu anatumia akili, anatumia kujinyima, anatumia mbinu zote ili awekeze, na wakati anawekeza unapata kuna watu wenye nia mbaya wanaweza kuja wakamnyang'anya hiyo shamba ama apoteze. Kwa mfano, unaweza nunua plot mahali, urudi uregerege, upate mtu amekuja akanunua tena, mkajipata kama watu 10 wamenunua shamba moja, na hapo utakuwa umepoteza uwekezaji wako, na pengine ulikuwa umejinyima, huna shilingi ya ambapo unafaa kujitegemea baadaye. Ndiposa nimeamua leo tujadiliane tunawezaje kulinda maploti ama mashamba yetu tulizonazo. Ulinzi ulianza kitambo. Ukiona hata wakati wa ukoloni, mzungu alipoingia Kenya, dhamira yake ilikuwa ni kunyakua nchi yetu na kuifanya kuwa yao. Ni kwa sababu waliona pengine sisi hatuoni maana ya kuwa na mashamba, na wao ndio walikuwa na akili zaidi. Lakini kwa bahati mzuri pia mababu zetu walijikakamua, Mau Mau wakapigana na hao mabeberu wakawafukuza, na kwa hali hiyo walikuwa wanalinda, walikuwa wanajua maisha yao iko kwa mashamba, machakula, madini, kila kitu, hata ujenzi. Ukitaka kujenga nyumba lazima ukuwe na shamba. Ndiposa mababu zetu waliamua, mzungu lazima arudi, huku huyu jamaa hawezi kuja kutuchezea hapa, na Mwenyezi Mungu pengine alitupatia nchi hii tuilinde ili tujitegemee na tulinde ukoo wetu ujao. Ndiposa uliona Mau Mau walitumia mbinu zote, wengi wao walikufa, lakini saa hizi tunafurahia hiyo matunda. Na baada Mau Mau kushinda vita, Kenya ilikuwa na uhuru, watu wakagawiwa mashamba. Saa hizi kila mtu anaweza pata shamba popote, anaruhusiwa kununua popote. Ukitumia nguvu saa hizi waweza kushikwa uwekwe ndani. Ukitumia mbinu za ukora, unaweza wekwa ndani. Ndiposa saa hizi tunataka kujifunza. Bado kuna wakora wanaweza kunyang'anya shamba ama ploti, ukiregarega unaweza kupoteza. Sasa tuangalie ni mbinu vipi unahitajika kuwa nazo ili uweze kupatia shamba yako ama ploti yako mazingira ya ulinzi unaotosha. Kwa mfano, ukinunua shamba inafaa utengeneze hatimiliki haraka ipasavyo iwe kwa jina lako. Ukigawiwa shamba na mzazi wako inafaa ufanye vile vile, uharakishe uwe na hatimiliki ili wewe ndiwe mwenye shamba hilo. Ukiwa na hatimiliki lenye jina lako utakuwa ni mwenye shamba hilo. Jambo lingine unaweza kufanya ukinunua ploti, ujaribu uweke fence, uchimbe choo, upande miti ili angalau mtu ajue hapa kuna mtu fulani anafanya vitu zake. Kwa sababu ukiangalia hao land grabbers, uangalia pia mashamba yenye yamekaa tu yashughulikiwi, ndio wao ukimbia pale kwenye lands wakabadilisha badilisha makaratasi, wameuzia mtu wa kwanza, wameuzia wa pili, wa tatu, kazi yao ni kupora watu mali na wanafaidika. Na unapata wale wenye walikuwa wenye mashamba, wenye walifaa kumiliki hiyo shamba wanapoteza. Pengine wakimbie pale kotini, unapata pengine mwenye alikuja akanunua baadaye ana shilingi zake mingi, anunue njia zake pale kotini, nyinyi mtakuwa mmepoteza. Jambo lingine pia ni ushauri kwa hawa wanadada waliofanikiwa kununua shamba kabla wao kuolewa na pengine walijaliwa na watoto. Shamba hili unaweza andika kwa jina lako na jina la watoto wako, utakuwa umeilinda vizuri. Pengine mtu ukijaliwa uolewe na mtu akue kwa familia yako, hawezi kumiliki ile shamba. Pengine anaweza tumia ile mbinu fulani, pengine Mungu akuchukue mapema, huyu jamaa apate ndogo ndogo huko, amdanganya wauze ile shamba, watoto wako watakuwa wamepoteza. Sasa jambo la maana, chukua ile hatimiliki, andika jina lako na la watoto wako, ndiposa uipatie mazingira mzuri ya ulinzi. Jambo lingine unaweza fanya ni wakati unafanya succession, wakati mnabadilisha hatimiliki kutoka kwa aliyekufa na kurudisha kwa majina wale ambao wanafaa wapokezwe hiyo shamba, unaandika majina yote ya watu ambao wanafaa kupokezwa hiyo shamba, Na hapo utakuwa umeilinda vizuri, hakuna mtu atapoteza kipande chake. Jambo lingine ambacho unahitajika kufanya ni kama pengine uko katika hii familia ya wake wengi, pengine we ni mke wa tatu, wa pili, wa tano, na umejinunulia shamba kivyako we kama mke, na utaki pengine wakati mzee akiondoka mapema ama afe, wale watoto wa nyumba nyingine wamiliki hii shamba. So kitu utafanya ni vile vile unaandika shamba ile kwa majina ya watoto wako wote na jina lako, utakuwa umesekiwa ama utakuwa umelinda ile shamba vizuri. Lingine ni ukiwa katika ile mazingira ama ukiwa kwa surrounding ya municipality, yani serikali ya county ama ya mtaa, inafaa ulipe kodi wakati ufaao, kwa sababu unapata kuwa usipolipa kodi, kodi yenyewe huwa inaongezeka, ile interest yake huwa inaongezeka, na pengine siku moja unaweza kunyang'anywa shamba kama ulipi kodi ya rates ya shamba, utakunyang'anywa shamba na utaipoteza. Sasa inafaa ulipe kodi ya shamba kwa wakati ufaao na wakati mzuri, ili ulinde shamba lako vyema na usipoteze. Kwa hayo mingi au kwa hayo machache, tumefika kikomo ya video yetu. Ukiwa na jambo la kuongezea unaweza andika hapo kwa comment hapo chini. Ukiwa na jambo la kunipongeza vile vile unaweza fanya, na kama hujao mmoja wa familia ya hii channel unaweza subscribe hapo chini ili tuendelee kujenga jamii ya kulinda mali. Kupata mali ni ngumu, So inafaa uitafute, ujikakamue, ujitume na uwe pia na mbinu za kuzilinda. Usikae tu hivyo siregerege na upoteze mali, utafute na upoteze mali. Tena siku nyingine tukutane papa hapa tujifunze mengi, na kushukuru kwa nami. Asanti.